Ya jana rasmi, Rushaynah ambaye ni ex mke wa kwake Haji Manara alitangaza kuwa na press conference siku ya leo, na watu wengi sana walikuwa excited wakisubiria. Of course alibidi afunge mpaka comment, maana watu wengi tayari walikuwa wanaamini anakwenda kuzungumzia issue za ndoa yake yeye na Manara. Lakini kizuri ni kwamba kuna msemo wa Waswahili mmoja unasema, unaweza ukampiga teke chura ukijua unamuumiza, kumbe ndo unamuongezea mwendo, na hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Out of the situation ambayo imetokea kati ya Rushaynah na Manara, Rushaynah ametokea kupata deals nyingi sana za ubalozi. Juzi kati alitangazwa kama balozi wa duka moja la uuzaji wa mitandio, lakini pia tukaona Gigy Money alimchamba na kudai kwamba she's beautiful lakini hayupo smart, nywele anakaa rafu na vitu kama hizo. So ameweza kupata dili lingine kupitia zile insult la kuwa balozi wa kutangaza nywele za MH Hair, na leo rasmi ka saini mkataba wa miezi 3. Sanjari na kufanya hivyo, pia ameweza kufunguka maswala mbalimbali ambayo yamekuwa yakileta utata recently kumhusu yeye na vitu mbalimbali ambavyo vimeweza kuhappen. Moja kati ya kitu ambacho ameweza kukifungukia na kukielezea ni swala zima la yeye kuwa kwenye mahusiano na Harmonize, swala ambalo limeleta utata sana na limepelekea stori mingi. Tuliona mpaka Diva the Boss akidai aliwanasa sehemu fulani fulani hivi. Sasa katika hii issue, haya ndiyo majibu ya kwake bibie Rushaynah.
Na habari zilizotokea mtandaoni zikatrendi kwamba sijui I was nini hivi na hivi na hivi, zote ni stories za kutungwa, hazina ukweli hata mmoja. Ndio maana watu wanaona mimi sitetereki, sihangaiki kujibu, sihangaiki kufanya nini, kwa sababu habari yote ni ya uongo, hamna ukweli hata mmoja. And swali lingine amesemaje?
Malizieni.
Yaani kwamba ulihusishwa na bouncer, wengine wakamhusisha ni Diamond Platnumz.
Ah, sijatulia sijui nini nini. Swala la kutulia, kila mtu nadhani ana maono yake. Mimi naweza nikasema nimetulia, lakini mwingine akaniona kama sijatulia. Kwa hiyo it's very fine kwa mimi. Wewe ukiniona kwamba sijatulia ni wewe, na huyu akiniona nimetulia, kwa sababu huwezi kumridhisha kila mtu. Yeah.
Vipi kuhusu kurudi Shinyanga?
Tutarudi.
Na sanjari na kufanya hivyo kulifungukia swala zima la mahusiano ambayo yapo kati yake yeye na Harmonize, kujaribu ku clear up the air kwa sababu tayari alikuwa anazushiwa sana kutoka kimapenzi na Harmonize, na yote tu kwa sababu alionekana nyumbani kwa Harmonize akiwa amevalia t-shirt ya Konde Gang. Anyway, pia ameweza kufunguka kuwahasa wanawake wadada ambao wanazitaka ndoa. Amewapa pia ushauri ya nini wanachotakiwa kufanya kabla ya kukimbilia kuingia kwenye ndoa, cause yeye tayari kang'atwa na nyoka, hana budi kuogopa, yani hata akiguswa jani basi jua anaogopa. So ametoa ushauri kwa wadada kuhusiana na masuala mazima ya ndoa, akiwa kama moja ya watu ambao wameexperience kitu kwenye ndoa yake. Na haya ndiyo ameweza kuyafunguka kuhusiana na ushauri kwa wadada wengine kwenye masuala mazima ya ndoa.
Wanawake wengine nawaambia kwamba yani kama unaona hupati amani sehemu, using'ang'anie. Maisha unaweza ukaanza hata ukiwa peke yako, na unaweza ukafika mahala unapopataka. Ni rahisi sana ukiamini tu Mungu, ukamtanguliza Mungu mbele, you can popote unapotaka kufika.
Na tofauti na hivyo pia amejibu kuhusiana na tuhuma ambazo amekuwa akipewa sana na watu kwenye mitandao ya kijamii, wengi wao wakimwambia kwamba hakumpenda Manara, alifata pesa zake na vitu kama hizo. Of course ni lawama ambazo amekuwa akitupiwa mara kwa mara, wengi wakiamini hakumpenda Manara bali tu alipenda pesa zake na ndio maana alichagua kupata kuolewa na Manara, huku wengine wakidai alitaka umaarufu kwa sababu Manara amekuwa moja kati ya watu maarufu na mashuhuri sana, akifuatiliwa na watu wengi sana, na yote ni kwa sababu ya influence kubwa alionayo katika klabu ya Yanga, Simba na same, yani kama mdau wa michezo amekuwa na influence kubwa sana na wengi wanamfuatilia, kila analolifanya linavuma sana sana. Sasa kwenye hiyo issue ya yeye kufuata pesa na umaarufu kwa Manara, haya ndiyo yalikuwa majibu ya kwake Rushaynah.
Wengi wanahisi kwamba ulienda kwa Haji kwa sababu ya hela. Kwenye hili vipi?
Kwani aje na hela?
Yaani walihisi kwamba ulimfuata Haji kwa sababu ya fedha.
Wengi walihisi kwamba wewe ulifuata kwa sababu una fedha.
Hana pesa, ana pesa za kawaida tu.
Na pia katika
Kwa hiyo sikumfuata kwa sababu ya pesa, kwa sababu pesa
Okay, hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo Rushaynah imebidi aweze kuyatolea ufafanuzi kwa sababu ni vitu ambavyo mostly alikuwa akiandamwa navyo. Wengi wakidai alitaka umaarufu, wengine wakidai alitaka pesa, wengine wakisema tamaa na vitu vingine kama hizo. Actually vimemfanya amepata umaarufu, lakini hapo hapo pia vimekwenda kumharibia jina kwa sababu anasemwa kwa tamaa na vitu vingine, na amebidi aelezee kwa mapana na marefu kujaribu kuweza kuyaweka sawa, kwa sababu wadau wengi wanamuchukulia tofauti na wanamsema kwa nia ama kwa njia mbaya. Lakini pia kizuri ni kwamba yeye mwenyewe amefunguka na kudai kwamba hakuwahi kuyumbishwa na maneno ya watu mitandaoni. She was so calm and alikuwa amejiandaa kinagaubaga kuyapokea yote hayo, lakini pia amefunguka na kudai kwamba hakuna asopenda umaarufu. Ndio maana pia hata wengine walikuwa wakienjoy kupita kwenye peji yake kumtukana, kumuinsult ili tu waweze kujibiwa na wao finally bana waupate umaarufu. Sasa kutokana na yote ambayo ameyafunguka Rushaynah, una yapi ya kusema mpenzi mtazamaji? Tafadhali niambie hapo chini kwenye boksi la maoni, na nakuhakikishia kabisa mimi nitapitia hapo kuweza kusikia mtazamo wako kwenye hili ambalo kwa muda huu nimekusogezea wewe uliyetenga muda wako kupita hapa kunifuatilia mimi. Lakini ili pia uwe wa kwanza kupata update kwa kila kitu ambacho nitaleta hapa, utakachotakiwa kufanya mpenzi mtazamaji ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe, like, comment, lakini pia hutakiwi kabisa kusahau kushare, kwa sababu fika unafahamu utakapofanya hivyo, kwa upande wangu unakuwa umetisha sana tu. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, japo kuwa tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina jambo lingine la ziada ambalo ningeliweza kulishia na wewe zaidi ya kukuaga nikikwambia kwa heri.